Leo nipo Arusha, kuna mtaa unaitwa Laizer. Nimemtembelea kaka yetu huyu hapa anaitwa Ibrahim, na kitu kikubwa kilichonisukuma kuja hapa ni kumsikiliza changamoto aliyokuwa nayo, lakini pia kusikiliza stori yake kwa upana, stori ambayo itatupa mafunzo, itatujenga na kutengeneza jinsi gani ya kuishi na watoto wetu, hasa pale wanapotuelezea kwamba wana matatizo au wanaumwa. Kaka yetu amepata tatizo la upofu, lakini tatizo ambalo angepata matibabu kwa haraka angekuwa sawa mpaka leo, lakini kwa kuwa wazazi walipuuzia, wakaona kwamba anadanganya au anaigiza, tatizo limekomaa mpaka sasa amepata upofu wa moja kwa moja. Tusikilize stori yake, utajifunza kitu, na pale ambapo unaona una uwezo wa kumsaidia, basi nakuomba umsaidie kaka Ibrahim aweze kutoka kwenye hii changamoto aliyokuwa nayo. Kaka, habari?
Salama.
Tuelezee majina yako kaka.
Kwa majina naitwa Ibrahim Yohana Lucas. Naishi katika hii hali ya kutokuona toka mwaka 2004. Kwa hiyo mpaka sasa na miaka 19 sioni. Naishi katika hii changamoto ya kutokuona. Pamoja na hivi najishughulisha na biashara ya kuuza viberiti ili kidogo inikizi mahitaji ya chakula na kwa mahitaji mengineyo.
Ilikuwaje kwaje, tatizo lilikuanzaje mpaka hapo ulipofika sasa hivi?
Tatizo lilianza tu, macho yalianza kuisha nguvu ya kuona, nikiangalia miale ya jua inakosa kabisa kuona. Jua likishazama labda mida ya jioni jioni na wakati wa kivuli ndio naona. Ndio naona labda vizuri, ila miale ya jua kwa kweli ilikuwa inakataana, inakinzana, haiwezi, siwezi kuona. Ikachukua takriban muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi wa 8 ikiwa ni mwaka 2004 huo mpaka mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Kwenye hiyo miezi mitatu nikawa sioni kabisa.
Ulipelekwa hospitalini labda na wazazi?
Mimi nilichukua jukumu mara ya kwanza, nilienda hospitalini kwetu huko mkoani Singida. Nikaenda nikapimwa, nikaambiwa niende na wazazi, nikaandikiwa na karatasi. Nikawapelekea, hawakuchukulia haraka hili jambo kwamba ni la kweli au si kweli, maana wakiniangalia macho ni mazima, ila mimi kwangu mimi ndio nina shida ya kutokuona. Basi mama alipoanza kugundua hivyo alinipeleka shuleni kwanza, maana nilikuwa shule ya msingi darasa la 6. Nilipopelekwa shuleni akaongea na mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akamwambia basi mpeleke hospitalini. Nilipopelekwa hospitalini ndio nikaambiwa mbona umechelewa tangia tu mama akaulizwa huyu kijana tulimwandikia hii barua mngekuja mapema, kipindi kile bado anaona hafifu. Kwa sasa tukimpima kweli haiwezekani macho kwamba ni mazima, ila shida ipo kwenye mishipa inaleta fahamu ya kuona. Ndio kwa hapo ikasemekana huduma hatutaweza kupata, labda tutafute sehemu nyingine kama India huko, au kama nitaweza kutafuna karoti kila siku sado, kisado cha karoti niwe natafuna mara kwa mara ili nipate hiyo vitamin ya kupata kupitisha nguvu ya kuona kwenye mishipa ya kuona kwenye macho. Haijawezekana. Hata mimi kutafuna hizo karoti kwa kweli kwa siku sijaweza kuzimaliza. Ndio mpaka sasa leo hii na hii hali ya kutokuona.
Ni changamoto gani unazipitia kwa sasa kwenye hiyo hali?
Ni changamoto nyingi tu, hasa kujigongesha bahati mbaya, napata vidonda usoni, na hata kwa watu ambao hawajaelewa watanichukulia kwamba mimi naigiza au najifanya ili tu labda nipate msaada. Hapana, kumbe ni ndio hii hali nilionayo. Na mimi naamua kujituma vile vile, pamoja na hii hali sijakata tamaa, nikaamua kujaribu kuchukua viberiti kama hivi nilivyo navyo, nanunua pisi moja 4,000, nauza nikipata faida 1,000. Hivyo Ndio sijakata tamaa na bado na uhitaji wa kupata msaada zaidi ili niendelee kujishughulisha zaidi.
Mwanzoni tulipofika hapa umetuambia kwamba uliwahi kupata changamoto ya kupelekwa polisi.
Ndio.
Ilikuwaje?
Mimi mwaka 2010 nilitoka Singida mpaka Dar es Salaam. Nikisikia huko kuna maombi wanaombewa, kanisa liko Mwenge. Nilifika mida ya saa 2 jioni. Nilivyoomba, nilivyokuta sijapata wa kunipokea, nikakuta walinzi kanisani. Hawakunichukulia kwamba mimi na uhitaji wa kuombewa. Hawakunielewa, wakaniuliza uko na nani? Niko mwenyewe. Sasa si tutaaminije unaona au huoni? Hawakunielewa, ndio moja kwa moja wakaniweka chini ya ulinzi.
Basi. Basi baba, pole sana.
Ndio nikapelekwa kituo cha Mwenge, hata sijajua ni kipi, ila kilikuwa Mwenge.
Pole sana.
Hivyo nikaendelea maisha, huduma hiyo ya maombezi sikuipata. Nilipolazwa siku moja hiyo Jumamosi, Jumapili asubuhi nikaamka nikaenda hapo hiyo kanisa, sikupata hiyo huduma, hakuna aliyonisikiliza, maana sikuwa na mtu wa kuwa naye.
Pole sana.
Kwa hivyo maisha yalivyoendelea, mwaka mwingine 2014 mwezi wa 12 Dodoma pia. Katika pitapita za kutafuta msaada madukani, nikazaniwa sio huyu mwizi, sijakataa, nikakaa chini. Nikapelekwa tena pale, nilipata askari mmoja ambaye tumetoka sehemu moja mkoa wa Singida. Alikuwa amepata akiwa kazini pale, akajaribu kuniuliza na mimi nikijitetea, mimi ni wa Singida, nimesoma shule ya wasioona Ikungi. Na yeye aliweka kunisaidia kweli, akaniuliza unamjua mwalimu fulani wa hiyo shule? Nikamtajia baadhi ya walimu watatu. Akanitetea kupitia, alinisaidia kupitia walimu nilivyomtajia. Ndio nikapata msaada, naye akasema kwamba amesoma pale hiyo shule ya msingi miaka hiyo. Kwa hiyo nikaendelea tu na maisha hivyo, pia nikatoka. Walinisaidia fimbo, maana siku hiyo sikuwa na fimbo nyeupe. Walinisaidia fimbo na wakanisaidia kidogo, nikarudi nyumbani kwetu huko Singida. Kwa hiyo ndio changamoto ninazopata kama hizo. Hata kwenye usafiri pia naweza nikasafiri, nauli sijakamilisha. Saa ingine nashushwa njiani, hata naweza nikaachwa stendi hapo hapo nikihangaika nikakosa safari. Ndio changamoto nilizonazo wapendwa.
Pole sana kaka.
Asante.
Mtaji wako ni shilingi ngapi?
Mtaji wangu kwa kweli waga ni 4,000, 8,000.
Na una watoto wangapi?
Wawili. Nimekuwa nimeoa mwaka 2012. Nina watoto wawili. Kwa hiyo watoto hao moja ni huwa na miaka 5 2018. Na huyu wa pili akiwa Allen ndio wa 2022. Na watoto wawili. Kwa kweli ndio maana mtaji hauendi mbele. Nitakapopata hiyo faida 1,000 taitunza. Alafu ili hiyo 1,000 nitachukua mboga, nitachukua mboga za 500, mboga za majani, aiza Chinese au mchicha na nyanya za 500. Ndio ile 4,000 ambayo Peleka dukani kuchukua viberiti, nitaitunza ili nikachukue tena. Alafu hii kulingana na hata usafiri sitaweza kupanda gari wala pikipiki, nitatembea tu kwa mguu. Ndio hata kama huyu Madam Katarina alivyonikuta njiani, nilikuwa natembea tu nikielekea mjini nikiwa nimeshika viberiti vyangu nauza, nikienda kuchukua bidhaa ingine na kuuzia huko huko.
Ili moja unauza kwa siku ngapi?
Kwa mfano hizi mbili naweza nikauza kwa siku moja nikapata hiyo 2000, kama na moja ndio naweza nikauza yote nikapata hiyo 1000.
Na unafanikiwaga kumaliza kwa siku?
Viwili.
Na biashara gani nyingine ambayo unajihusisha nayo?
Ni biashara hii tu, labda naweza kama mtaji umekuwa mzuri naweza nikasaidiwa na mtu akaniongezea labda 5,000 au 10,000 hivi, nikanunua vibanio vya kubania nguo au stili waya za kusugulia sufuria, na hizo pia nauza. Sema mtaji hauendi mbele kwa sababu hamna chakula nyumbani. Nitakapo uzauza vile lazima ninunue mahitaji ya chakula na mahitaji mengine ya nyumbani, sabuni ya kutumia nyumbani.
Macho yako uliambiwa kuna uwezekano wa kupona hapa?
Ndio.
Kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kwa kweli sijajua, maana hata KCMC waliniambia niende India.
KCMC walishindwa. Wakwambia mpaka uende India.
Ndio.
Kwa msaada mkubwa kwa sasa unaohitaji ni nini?
Msaada mkubwa kwa yeyote tu, iwe natibiwa nipone kuona, nisaidiwe mtaji, yote sawa.
KCMC walivyokuambia uende India, walikuambia gharama za kwenda India ni shilingi ngapi?
Gharama za kwenda India kwa kweli hawakunitajia, japo waliniambia wewe tafuta hela uende India. Ukifika ukienda huko utapona.
Hapa unapoishi ni kwako?
Hapa napoishi nimesaidiwa tu kwa muda. Kwa sasa na wiki huu wa pili. Hapa naishi tu kwa dada yangu, maana mimi naishi katika hali ya kupangisha. Sasa utakuta nakaa nyumba nalipia, mimi siwezi kulipia miezi mitatu wala sita, na nalipia mwezi mmoja. Mwenye nyumba akisharidhika na hivyo na kwa muda wa mwezi mmoja huo, kama sijapata hela naweza nikaondoka nikatafuta sehemu nyingine nikajielezea, nikipata hela nitakupa. Hivyo nimekuwa nikiyumba yumba hivi, sijapata pa kufanikiwa pa kuishi. Ndio.
Barabarani huko katika mizunguko yako ya kila siku, ushawahi kunusurika na ajali au na mazingira yoyote hatarishi ambayo yanaweza yakakudhuru?
Nimeshawahi kugongwa na pikipiki mara nyingi tu. Nikiumia napelekwa hospitalini, saa ingine Mungu ananisaidia napona natoka. Hata kukotokozwa na magari, gari utakuta imenijia pake nasimama hapo hapo, ingine inaniburuza hivyo. Ndio hizo changamoto pia za barabarani ninazopata.
Na hivi viberiti huwa unaenda kuuza mpaka wapi? Ni maeneo haya tu au unaendaga mpaka stendi kule?
Huwa nazungusha stendi kubwa, stendi ndogo, Kilombero na hata soko Samunge. Pote huwa nazungusha, maana nikikaa nikisema nauza sehemu, kwa kweli hawatajua kwa urahisi kwamba mtu amekaa anauza au anapumzika. Kwa kweli huwa sipati wateja nikiwa nimekaa.